Majibu yake. Lakini Kenya inaadhimisha miaka 30 tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Safari ya maumivu na manyanyaso dhidi ya mfumo wa chama kimoja cha Kanu iliibua uhusiano tata kati ya kanisa na serikali. Safari ya misukosuko na mateso dhidi ya wanaharakati wengi ambao walifungwa jela bila kufunguliwa mashtaka. Leo hii kwenye sehemu ya kwanza kati ya sehemu nne za makala ya kuadhimisha miongo 3 tangu kuidhinishwa kwa siasa za vyama vingi, mwanahabari Geff Kirui anapigia jicho jukumu la kanisa katika mapambano hayo.
Zilikuwa jitihada za kimakusudi, mapambano yaliyosababisha umwagikaji wa damu. Ari kuu ikiwa kupinga mfumo wa chama kimoja na kurejesha mfumo wa vyama vingi. Kanisa likiwa mstari wa mbele, wakati huo kasisi mstaafu Timothy Njoya wakijipata pabaya kwenye wanaharakati wao wa kuleta mabadiliko hayo. Wengine ni kasisi wa kanisa la Kianglikana Henry Okulu, mwenzake David Gitari, askofu wa kanisa Katoliki Ndingi Mwana Nzeki, na aliyekuwa askofu wa kanisa Anglikana eneo la Eldoret Alexander Kipsang Muge.
There was one single party called Kanu, and it was monolithic. There was no alternative view. It was Baba na Mama. And at that time, the politicians were unable to push because they were either detained or their companies destroyed. The government had many options to silence.
Safari ya kanisa katika mapambano ya kuleta mfumo wa vyama vingi ilianza mwaka 1986 katika mahubiri ya kurasa 7 yaliyotolewa na kasisi Timothy Njoya wakati wa mahubiri yake ya kila mwezi yaliyokuwa yakipeperushwa kila Jumapili ya mwisho wa mwezi kwenye kituo cha kitaifa cha habari KBC.
I wrote and summarized this way, and that was what became controversial. Kenyans should reclaim their God-given sovereignty by dismantling the Lancaster Constitution because it was given to them. So Kenyans have a right as human beings to reclaim their sovereignty by making a constitution for themselves and by deciding what kind of government they want. Pluralism is a matter of natural rights because people have different opinions.
Mahubiri hayo ya Njoya yakiibua utata hata miongoni mwa makasisi wenzake. Baadhi ya viongozi wa kanisa la Anglikana akiwemo kasisi mkuu wa jimbo la Nairobi Manasseh Kuria walijitenga na mahubiri hayo ya Njoya.
I see Manasseh saying that he disowns my sermon, my pamphlets. I saw the FGGC, Full Gospel Churches of Kenya. They call a meeting in Nakuru. They denounce the sermon. They say, since 1949, the Full Gospel churches have never, never been loyal to anyone else other than the president, Kanu, and the one-party state. So everybody was pledging allegiance. There was nobody who wasn't in the church. Practically all churches pledged their allegiance to Kanu. Three things. Kanu, it was a trinity. Kanu, the president, and one party state.
Wanaharakati wa Njoya ukiibua mkwaruzano kati yake, kanisa lake na serikali, na hapo akapokonywa mamlaka ya kuhubiri kanisani.
Even when I went to Tumutumu, there was no one building could fit the people who were coming. Why were they coming? It's no longer us inviting the people. It's the people coming to be registered and to register their need for freedom. Freedom became more than food that time.
Mnamo mwaka 1988 chama cha Kanu kilianzisha mfumo wa upigaji kura wa mlolongo na kufutilia mbali kura ya siri, mfumo ambao ulishuhudia wizi mkubwa wa kura. Mwanahabari mkongwe Bedan Mbugua, wakati huo akiwa mhariri mkuu wa gazeti la The Beyond Magazine lililokuwa likimilikiwa na Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini, alinakili taarifa hizo.
When we published in Beyond Magazine, those who won and those who lost, and we put those pictures of those queues, you found a short queue declared winner.
Matukio ambayo yaliwaleta pamoja makasisi wa kanisa la Anglikana akiwemo mwenda zake Manasseh Kuria, David Gitari, Henry Okulu na Alexander Muge, ambao walitumia madhabahu kukashifu mfumo wa uchaguzi wa mlolongo na kushinikiza mfumo wa vyama vingi.
Just before even the election took place, there was a meeting of church leaders, all affiliated to NCCK, the mainstream, at Kenyatta University. And in that meeting, all of them rejected idea of Mlolongo election.
Shinikizo za kanisa zikawachochea na kuwavutia wanasiasa waliokuwa wakiunga mkono siasa za vyama vingi. Mawimbi ya msukumo wa mfumo wa vyama vingi kadri muda ulivyozidi ndivyo ulivyochacha. Na wasemavyo wengi wape, hatimaye rais mstaafu hayati Mzee Daniel Toroitich Arap Moi alisalimu amri na kutangaza mageuzi ya katiba, hivyo basi kufanya Kenya kuwa taifa la siasa za vyama vingi.
Sisi tuseme kwamba tufungue, tuondoe ile section ya katiba ya Kenya ya 2A, kwa sababu ninawahurumia mama, nawahurumia wazee, nawahurumia vijana wa university, wa secondary school, wa primary schools wako na mimi, na sitaki hata moja auawe au aumie. Tufungue section hiyo, na nauliza nyinyi nyote kukaa na mimi, tuende barabara yetu tukiwa KANU pamoja.
Licha ya ushindi huo, mapambano dhidi ya mfumo wa chama kimoja yaliwacha makovu kimwili na hisia. Kwa Kasisi Njoya, kinyume na wenzake kama Askofu Muge ambaye alifariki kwa njia ya kutatanisha, ameishi kuelezea matukio hayo ya kuogofya ya mapambano ambayo yalianzishwa na kanisa. Geff Kirui, KTN News.
Nam, asante sana Geff Kirui. Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli amewashutumu wanasiasa wanaoshinikiza kuwepo kwa rais kijana, akipigia upatu kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na tajriba inayohitajika kwa rais wa taifa. Akizungumza mjini Kisumu mapema leo, Atwoli amenakili baadhi ya sifa za mwanasiasa aliye na tajriba na kuwa kiongozi wa taifa, huku akipeana mifano kutoka kwa rais wa Marekani Joe Biden mwenye umri wa miaka 78. Wagombea urais akiwemo naibu rais William Ruto na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi wamekuwa wakipigia upatu kampeni kuwalenga vijana, wakishinikiza kumwondoa kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa misingi ya umri wake.
Vijana wanaweza ongeza nchi namna gani kama wazee wako? Ha? Vijana wanataka walindwe mpaka wawe miaka ya mature. Kama Amerika wanachagua huyu mtu anaitwa Biden, Joe Biden. Joe Biden is 78 years old, older than Raila Amolo Odinga here. Joe Biden. Because old people can bring the country together. Young people can burn the country.
Na mtazamaji, tunapotafakari hayo, naomba nilikunja jamvi la taarifa zetu za Dira ya Wiki. Mola kipenda, tutakutana kesho kwenye KTN Leo Weekend. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Demen Evans amekuwa mtafsiri kwa lugha ya ishara. Usiku mwema.